Kuangalia laana, curse. Aliye na Biblia anifungulie kitabu ya Genesis chapter 3 verse 17 to 19. Genesis 3:17 to 19. Yes.
Mwanzo 3:17 hadi 19. Biblia inasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambayo nalikuagiza nikisema usiyale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Yes.
18.
Yes.
Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. 19. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Asante sana msomi. Pale nilikuwa nataka tutafute neno laana, ambapo katika mstari wa 17 aya ya ba anasema ardhi imelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. So nilikuwa nataka kutafuta neno laana kama linaweza kuwa kwenye Biblia. Kumbe tunapata ya kwamba the word curse, it is in the Bible. Kwa hivyo tutadefine maana ya neno laana ni nini. What is a curse? A curse is to wish that bad things happen to someone or something. Laana tunaona ni kwamba ni ile nia ama kutakia ama kuambia mtu jambo mbaya lifanyike kwake ama kitu baya kifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni laana. Is to wish, kutakia that bad things happen to someone or something. Ni kutaka kitu kibaya kifanyikie mtu ama kitu fulani. Praise God. Ukiona mtu ako pale ameendelea, alafu wewe kwa moyo wako useme, ai, I wish huyu jamaa angeumia tu, apate shida, apate ugonjwa, aumie kabisa, ndio ajue maisha ni nini. Hiyo ni laana, unamlaani. It is a curse. Na ukiona kitu, kwa mfano ng'ombe ya mtu ama gari ya mtu, useme, ai, kwa nini wengine wanapata vitu kama hivi? Afadhali vitu yaharibike tu wakuwe kama mimi. You are already cursing. Unalaani hiyo gari ama unalaani hiyo ng'ombe ya ule mtu. So tunaona kwamba laana ni ile nia ambayo unatamkia mtu nia mbaya. Now it is opposite to the blessing. Blessing ni nia ya kutakia mtu au kitu mambo mazuri. That's now blessing. The opposite of blessing is cursing. So tumeona ya kwamba the word curse, tunataka kuona curse kwa Biblia mara ngapi. The word curse appears in the Bible almost 200 times. Neno laana linapatikana kwa Biblia zaidi ya mara mia ngapi? 200. The word curse inapatikana kwa Biblia zaidi ya 200. Kwa hivyo curse ni kitu ambacho inafaa tuongelee. Kama kinapatikana kwa Biblia mara mingi, inamaanisha ya kwamba ni kitu mtu anataka, Mungu anataka tufunze watu wajue ya kwamba kuna laana, ya kwamba kuna watu wanalaani wengine, kuna watu wanalaani mali za wengine, kuna watu wanabariki tena wengine, kuna watu wanabariki mali za wengine. So ni jambo ambalo kama Mkristo inafaa ujue there is something known as a curse. Praise God. Now, mifano ya laana katika Biblia. Tunaona mfano wa kwanza, the first time the curse to be passed out to people.
Wakati wa kwanza laana kupitishwa kwa watu ilipitishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Laana ya kwanza duniani ilipitishwa na nani? Na Mungu. Na tunaona ya kwamba ilipitishwa katika shamba la Edeni baada ya wanadamu kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Amewaambia ya kwamba msile tunda la mti ulio katikati. Bwana Yesu asifiwe. Amewaambia kwamba matunda mengine muyale, lakini ya huu mti msile, nao wakakula. Tunaona kilichotokea ni laana. Mungu alikuja na akakasirika ya kwamba hao wanadamu wameruka maelekezo yake, akawalaani. Tunaona ya kwamba anamlaani Adamu, anamwambia ya kwamba utapata chakula kwa kutumia nguvu, kwa jasho. Bwana Yesu asifiwe. Na analaani mwanamke, anasema ya kwamba uzao utaupata lakini kwa uchungu. Tena anaongeza anasema siku zako nimezipunguza. Kwa hivyo haya yote ambayo tunapitia ili tupate chakula, una sweat ili upate chakula, tunasafu hiyo laana ambayo Mungu alifanya nini? Alipitisha katika shamba la Edeni, na akalaani nyoka ya kwamba utakuwa unatembea mavumbini, una scroll na unakula ya mavumbini, na mwanadamu akikuona atagonga kichwa, nao ukimuona atamuuma wapi? Kisikino. Kwa hivyo akaweka uadui kati ya nyoka na mwanadamu. So the first curse tunaona pale ambapo in the book of Genesis when Adam and Eve went against or act against the will of God. Praise God. Now, curse, laana, it has some impact on your humanity. Laana iko na ile reaction katika ubinadamu wako, iko na uzito katika uwanadamu wako. So the curse has impact on your humanity, either physical, spiritual or mental. Laana iko na uzito katika maisha yako, either inaweza kuathiri kimwili, that's physical, kitu unaona, either inaweza kuathiri kiakili, mental, ama kispiritual, kiroho, spirit yako. Bwana Yesu asifiwe. Laana inaweza affect hayo mambo matatu ambayo nimetaja. Another example of curse, it is when we see Cain killing his brother who is Abel. Praise God. Na wakati Mungu wakati Abeli anamuua, wakati Cain anamuua Abel, Mungu anakasirika, anashuka na analaani Cain. Anamlaani Cain ya kwamba utaishi kusunguka, utaishi maisha ya kusunguka. Lakini baada ya kulaani Cain, anamprotect, anasema hakuna mtu atakaye kuua, lakini wewe utaishi kufanya nini? Kusunguka. That's another curse, God cursing people. Anamlaani nani? Cain, kwa kumuua ndugu yake. We are trying to look at the examples of curses in the Bible. Another example is Noah. One time in the book of Genesis, that is in the book of Genesis chapter 9, there was a time when Noah was drunkard. Praise God. Kulikuwa na wakati Nuhu alikuwa amelewa, naye mtoto wake akakosa adabu, akaja akamchungulia na kumchekelea. Praise God. Mungu, Noah alilaani mtoto wa mtoto wake, hakulaani mtoto wake direct. Alilaani mtoto wa mtoto wake. Akasema na laani mtoto kizazi chako ambaye ni Kanani. Alikuwa anaitwa Kanani, mtoto wa Hamu. Hamu alikuwa mtoto wa Noah. Praise God. Sasa Hamu alipokosa hekima kwa baba yake na kumchekelea kwamba baba yuko uchi, Noah alilaani kizazi cha Hamu, akalaani mtu anaitwa Kanani. Mpaka wa sasa hakuna ukoo ambao unaitwa Wakanani. Walilaaniwa mpaka wakaishi maisha ya kutengwa. Hata shamba lao likaacha likaishi na watoto wa Israeli, wakaenda wakaishi kule Kanani, wakateka mateka wale Canaanites. Praise God. That's where the history is. Now, if you want to see that God works, huyu Noah akiwa amelewa, amelala, alijuaje kwamba anachekelewa?
That's the miracle of God. And even that's now even how the curse work. Usiseme ya kwamba huyu anijui, hawezi kupitisha laana kwangu. Ukitenda kitu ambacho hakimpendezi na alaani, itakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Laana hufuata. The Bible say Mungu ameweka nguvu kwa mdomo wa mwanadamu, na mdomo wa mwanadamu una nguvu wa kutabiri, ina nguvu ya kubariki na ina nguvu ya kufanya nini? Ya kulaani. So you should be very careful. Usikuwe kama Ham ambaye aliona baba amelala akasema hata kama wanasema wanalaani, amelala hawezi nilaani. But the laana ilikuja automatic ikaenda mpaka kwa mtoto wake. Praise God. Another laana tunaona Yakobo analaani watoto wake kwa kuvuka mipaka. Biblia inasema ya kwamba walikuwa kama maji, wakavuka mipaka wakaenda kupigana na wengine. Yakobo akalaani watoto wake wawili. Alikuwa Levi na nani? Praise God. It was Levi and who? In the book of Genesis 49:7. Genesis 49:7, Jacob cursing his children. Now, hatutasoma hiyo kwanza. Tumeona examples of curses in the Bible. Na tumesema curse inaweza leta impact kwa maisha yako either mentally, spiritually or physically. Laana inaweza kudhuru kiakili, kimwili ama kiroho. Inaweza kula roho yako isifanye kazi. Labda ulikuwa na nguvu ya kutabiri, laana ikufuata iangamize roho yako isikuwe na nguvu. Mwili inaweza kuandama, labda udhoofike kimwili ama usikuwe na nguvu ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Kiakili inaweza kukuharibu akili mpaka uanze kuwaza mbona niko hivi. Unatumia akili mingi sana kufikiria kitu ambacho hakipo. Laana inakuandama, ama iharibu akili yako isikusaidie kwa maisha ya kujipanga. Praise God. Now, tumeona hizo aina za laana katika Biblia. Na who can cause or who can instruct a curse? Ni nani anayeweza kuweka laana? One, it is God. Number two, yourself. Number three, others. Hiyo tumeandika kweli. Who can instruct curse or who can ignite curse? Ule mwenye anaweza, unajua laana iko, lakini nani anaweza iweka moto ianze kufanya kazi? Bwana Yesu asifiwe. So tumesema mtu wa kwanza anaweza amurisha laana ianze kufanya kazi nani? Mungu. One is God. Two is yourself, wewe mwenyewe. Number three, other people. Mungu tunaona ya kwamba anakulaani usipofanya ambacho amekudirect ukienda kinyume na yeye. Unaona analaani watu, anawaambia nyinyi sasa mtafanya kazi kwa bidii, mtoe jasho ndio mkule. Anawalaani na analaani pia nyoka. So if you go or you act against God, you will operate under a curse. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukienda kinyume na matarajio ya Mungu, utende kama si vile alikuambia, you will operate under curse. Laana itafanya nini? Itakuandama, sababu Mungu atakasirika na wewe na atafanya nini? Atakulaani. Akiangalia kando, wewe ufanye nini? Umelaaniwa, sababu unafanya kinyume na Mungu. Number 2, nimesema yourself. Wewe mwenyewe unaweza kuweka moto laana ifanye kazi katika maisha yako, ujilaani wewe mwenyewe. Kwa mfano, tunapoanza mwaka tunakuja hapa tunakesha, tunaimba, tunaruka. Ukienda mwenyewe unaamka unasema, ah, hii mwaka sioni. Ukweli hautaona. Si ndio? Hautaona sababu you have already cast yourself. Bwana Yesu asifiwe. So you have that power of cursing Yourself. You are a small god of yourself. Wewe ni Mungu mdogo wa wewe mwenyewe. Kwa hivyo ukisema ai, enyewe sina pesa, mimi sina, utakaa kama hauna, because you have said it. Now you possess it. Number three, other people. Now here on other people, number one on other people is your parents. Wazazi wako wanaweza kuweka laana usipowafanya nini? Waheshimu. Usipotenda vile wanataka, watakuweka laana. Number two, spiritual leaders. Your spiritual leader, your spiritual father, your spiritual mother, your pastor can curse you. Why? If you don't respect their authorities. Usipowaheshimu utapokea nini? Laana. Wazazi, wachungaji, God's servant wanaweza fanya nini?
Amen.
Kulaani. Na huyu mchungaji ama mzazi hawezi sema tu ainuke hapa sema nimekulaani. Hapana. You will curse yourself. Vile utarebel mambo yake ndio vile unakuwa unajila. Kitoka hapa uende usengenye mtumishi wa Mungu, unakuwa unajilaani, unalaani maisha yako mwenyewe, unafunga njia zako.
Amen.
Praise God.
Amen.
The same to the parents. Nilikuwa nasikiza clip ingine jana, actually alikuwa anatembea mwenye alikuwa anaongea. Do you know Natembeya? Someone known as Natembeya. Mnamjua? Governor to Trans Nzoia. Aliongea hiyo kitu ilinigusa, hata mimi nilisikia kulia. Akasema ukitaka kuona mafanikio yako, enda nyumbani utazame kiraka ile mama yako analalia ama baba yako. Akasema wazazi wengine wanalala kwa kiraka imetoboka, wengine wanalala kwa box, wengine wanalala kwa magunia, na wewe uko hapo unabadilisha mafuta.
Yes.
I felt like I failed somewhere. Hiyo kitu ilinigusa sana. And that is how curse eat people. Hivyo ndivyo laana inafanya nini? Inakula watu.
Yes.
The parent will not tell you, hata kuambia kwamba I have cursed you or this is what is happening. It is you to act. Ndio laana isifanye nini? Isikuandame. And next one. Leaders. Leaders can also curse you because God is the one who put their leaders. Anasema ya kwamba mimi nawachagulia nini? Viongozi. Nanyi muwaheshimu na mfuate masharti ambayo wanawapa. Kwa maana yanatoka wapi? Kwangu. Yatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usipoenenda na vile kiongozi wako anataka, wewe una operate under a curse.
Yes.
Someone will raise up a hand and ask me, mwalimu, na kiongozi kama anatenda yale ambayo hayampendezi Mungu, nafaa kumfuata, kumwamini, kufuata yale ananiambia, nitalaaniwa ama nifanyaje? Now, I want to tell you something. A leader or a pastor or a servant of God is like a vessel. Ni kama kikombe. Kikombe ukichukua kikiwa kwa cupboard na uweke uji na utumie uji ukunywe na uweke hapo, alafu utake kunywa maji na uweke hapo tu, usioshe hicho kikombe, uweke hapo ukunywe hiyo maji. Hiyo uchafu ilikuwa kwa kombe itaenda wapi? Itaenda wapi? Umeikunywa, si ndio? Na kikombe kimebaki. A pastor will remain a pastor. But what he or she is giving you is what will change you.
Amen.
Praise the name of God.
Amen.
So if you are a leader, it is your responsibility to wash yourself first.
Yes.
Are you getting me?
Yes.
It's such challenging. If you are a pastor, it is your responsibility to repent yourself before going to serve people.
Amen. Amen.
It is not Responsibility of the people to wash the pastor. Are you getting me?
Yes.
But it is your responsibility to get what the pastor is telling you.
Amen.
Ngumu sana. Sio jukumu lako wewe kumtakasa pastor, lakini ni jukumu lako kupata ile pastor na ni jukumu la pastor kujitakasa mwenyewe.
Yes. Mwenyewe. Yes. Amen.
So if you see pastor is wrong somewhere, sio kutembea uende uanze kuongea, hey pastor, hey, hey, hey. You will be cursed.
Amen.
Ukweli anafanya, lakini sio jukumu lako kwenda kutangaza.
Amen.
Ni jukumu lake na Mungu wake.
Na Mungu.
This one mwenye unaita pastor, he was appointed by God. So you are not her or his God. Are you getting me? So it is God to change her or him.